Haya tusiyoyajua kuhusu dada yetu Rita pamoja na Diamond Platnumz, ila komenti yake imeweza kuonekana kabisa, yani mapenzi alionayo dada yetu Rita kwa Diamond yamekuwa ni makubwa sana, na imeonekana kuwa ni kama kabifu fulani kanakoendelea kimya kimya zaidi kati ya Rita pamoja na dada yetu Zuchu. Lakini of course nafikiri issue iko open sana. Kwa upande wa Rita, yeye mwenyewe ameweza kufunguka kwamba Diamond Platnumz, yani katika ile short story ambayo aliweza kuelezea kwa baada ya mashabiki kuweza kumtahamaki zaidi na kuweza kumtukana, kuonekana kwamba labda anamwibia mpenzi wake Zuchu. Kwa hiyo kila mmoja kama unavyoona mashabiki wanavyotaka kumwataka mtu. Kwa hiyo ni reaction aliweza kuipata dada yetu Rita baada ya kuwatakiwa na mashabiki wa Zuchu, lakini ukweli aliweza kuzungumza. Ishu ya kwanza ni kwamba yeye kipindi alichoweza kudate na Diamond ilikuwa ni kipindi ambacho album ya Foa ilikuwa ikiandaliwa, ndipo kwenye video ambapo Diamond aliweza kukonektiwa na director mwenyewe, na hapo ndo ikawa ni moja ya meeting na first met kati ya Diamond na Rita, na hapo maisha mengine yakaendelea. Mwisho wa siku Diamond akajikuta amefall in love na maisha yakaendelea, penzi likawa ni la siri sana. Na of course one of the biggest news unaambiwa kwamba ilifikia kipindi Diamond alimpa mimba, lakini cha ajabu mimba hiyo iliweza kuharibika. Kwa hiyo ni short story ambayo dada yetu alikuwa akizungumza na akiweza kuorodhesha ujumbe mrefu. Kwa hiyo kwa wale ambao aliona wameweza kumwataka na kumlaumu, kumuona ni kama malaya ama ni video vixen ambaye hajitambui, lakini issue ilikuwa kwamba sio yeye aliyejitongozesha kwa Diamond, bali Diamond ndo aliyemtongoza dada yetu Rita. Kwa hiyo nafikiri sio issue ya kumlaumu sana, na hata kwa wale wengi sana ambao walioonekana wameweza kumtukana, ila issue Diamond ndo ameonekana kuwa yeye ndo main victim wa huu mchongo unaoendelea, na hata ili bifu ambalo sasa hivi limeweza kuzuka kati ya Rita pamoja na Zuchu. Na kwenye comment na hata kwenye mazungumzo, Rita yeye anasema kwamba still ataendelea kumheshimu na ataendelea kumpenda Diamond Platnumz, yani always ataendelea kumkubali Simba. Na kama kwenye hiyo comment akaweza kuweka kile kiemoji cha mnyama Simba, kichwa cha Simba, manake still bado anaendelea kumappreciate na anaendelea kukubali kile anachokifanya Diamond Platnumz. Kwa hiyo hakuna ugomvi, hakuna bifu kati ya Rita na Diamond, na pengine hiyo ndio sababu kubwa sana ndani ya mapenzi yao kuishi kwa muda mrefu, yani wamekuwa wakidate pamoja lakini kwa siri sana, na ndio maana baada ya kuonekana imeweza kufichuka na imeweza kujulikana, basi still ameweza kuweka wazi kwamba haijalishi imefichuka, ila miaka waliokaa kati ya yeye na Diamond kwa hiki kipindi cha muda mfupi, pindi ambapo Foa ilipokuwa inaandaliwa, manake iliweza kuchukua muda mrefu sana wakiwa katika penzi na huba zito ambalo lilikuwa ni rasiri. Kwa hiyo haoni utofauti wowote zaidi zaidi, anamwomba tu Zuchu aelewe kwamba yeye hana bifu na mtu na hana bifu na Diamond. Kwa hiyo kila moja aplay part yake. Ujumbe ulikuwa ni mrefu sana kwa wale waliobahatika kuusoma, na aliweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusu Diamond kwamba yeye kama yeye anachokiamini kwamba Diamond kweli ana date na Zuchu na amekuwa na wanawake wengine, lakini anachokiamini kila mwanamke huwa ana nafasi yake na kila mwanamke na kila mdada ata play part yake. Yani hapo akamaliza kama hivyo. Nafikiri tukutane kwenye comment, ila mchongo na session ipo kama hivyo.